Jamani, hata kama nitaonekana sina akili, nitaonekana ni punguani, lakini potelea pote jamani. Hili jambo linaniuma, naumia mwenzenu, naumia jamani. Tarehe 6 mwezi wa 10 jamani. Kwa nini tumefika hapa jamani? Kwa nini tunauana? Kwa nini jamani? Kama unaumia kama ninavyoumia mimi jamani, nisaidieni. Nashindwa mwenzenu, nashindwa kuvumilia, nashindwa. Sina uwezo wa kusema, sina uwezo wa kufanya chochote, lakini Mungu aliyepo mbinguni, naomba likomboe taifa letu Jehova. Hivi binadamu itakufaidia nini hata ukipewa ulimwengu mzima? Itakusaidia nini mwanadamu ambaye siku zako za kufa zinahesabika, siku zako za kuishi jamani? Kwa nini utoe uhai wa mtu? Kwa nini? Kwa nini? Inauma.
E bwana wa Tanzania, mioyo inauma kweli kweli. Taarifa za kutekwa, kupotea ndugu zao, marafiki na watu wanaowajua zinazidi kuumiza kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Huyu mwanadada amelia sana tena kwa uchungu. Hii ni video iliyopostiwa hapo jana akieleza ni jinsi gani moyo wake unamuuma, jinsi gani anasikia uchungu moyoni kuona matukio yanayoendelea ndani ya Tanzania, wananchi wakitekwa na kuuawa pale tu wakisimama na kuikosoa serikali. Jambo hili linazidi kuumiza na kusikitisha mioyo na kusononesha mioyo ya Watanzania. Bila shaka serikali, viongozi wanapaswa kulisikia hili na kuchukua hatua. Tanzania ni nchi ya amani miaka yote kama tulivyozoea, lakini mwaka huu imekuwa too much. Wananchi wametekwa kuliko kawaida, wananchi wameumizwa kuliko kawaida, na wananchi wameuawa kuliko kawaida, kwa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Tangia mwaka huu umeanza, kumekuwa na matukio kibao ya utekaji, uuaji na matukio ambayo sio ya kibinadamu kabisa. Imagine huyu mwanadada ameshindwa kuvumilia hisia zake na kuanza kulia kuonesha kwamba jinsi gani moyo wake unamuuma kweli kweli. Niwakumbushe Watanzania tusisahau kuomba ili jambo hili likae sawa, kwa sababu wakati huu ni la kwetu wenyewe. Watakapoingilia wengine, inawezekana likawa jambo zito na likaleta madhara makubwa kwenye taifa letu. Tunahitaji kushikamana, kusimama na kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa sehemu salama kwa maombi kila siku, kila ukilala na kila ukitembea, ombea nchi ya Tanzania. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu tunapoziweka kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone, taarifa za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.